Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau ku like, ku comment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Leo nipo katika maajabu ya herufi ya alifu katika madini. Nilijaribu kuelezea mwaka jana ima mwaka juzi katika chaneli hii hii ya Babu Bidabida Online TV. Kama hujawahi kuona ilo somo, basi andika herufi za ajabu basi utapata hilo somo namba 1 na namba 2. Lakini leo tudiskasi kipengele hiki kwa sababu nilikiacha kwenye masuala ya madini, na nilipata malalamiko mengi sana hususan kwa watu wa madini, na waliniuliza maswali mengi na nikawaahidi kwamba nitatoa somo siku yoyote. Kwa hiyo leo wa afwan natoa somo hili sasa, ili mradi watu wengi sana wachimbaji na wao wapate faida hizo. Usisahau ni mimi Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Afrika na ni mtunzi wa vitabu pia vile vile, na vitabu vyangu nimeshavitoa takriban vitano sasa, viko sokoni. Nina kitabu kinachoitwa Magic Book Volume 1. Kwa wewe unahitaji mtabibu kujifunza tiba, basi njoo ununue kitabu hiki. Kina zaidi ya peji 308 na ni kitabu kikubwa zaidi, utakipata kwa shilingi 200,000. Lakini pia nina kitabu kinachoitwa Ushanga wa Bibi namba 1. Kitabu hiki bwana ni kikubwa pia, utakipata kwa shilingi 50,000. Lakini pia nina kitabu kinachoitwa Abjadi Sahihi, herufi za abujadi namba 1. Kwa hiyo usahihi wake uko humo. Kitabu hiki bwana utakipata kwa shilingi 15,000. Lakini pia nina kitabu cha Ulimwengu wa Matarasimu. Kitabu hiki bwana ndani yake nimeelezea maajabu ya matarasimu na mambo mengine mengi, lakini hususani ni tiba ya kitabu tu. Lakini pia kitabu cha mwisho ninachokiita Furaha za Allah. Kitabu hiki bwana nimeeleza namna gani ya kuswali, namna gani ya kutia udhu, namna gani vile vile ya kuomba dua zenye kukubalika za kheri kabisa, ili mradi za kumpelekea mtu kufanikiwa katika mambo yake, za kumpelekea mtu kumfanikishia kwenda Firdaus inshallah khair. Lakini pia usikose, nina maji ya Mukhairati. Maji hayo bwana ya Mukhairati nayauza kwa shilingi 3,000 za Kitanzania chupa moja, lakini dozi ya mtu mmoja chupa 5 mpaka 7 kulingana na biashara yako. Maji haya yanaondoa nuksi, mikosi, kiza, mabaraha katika mwili wako na majini, mashetani katika mwili wako na njozi mbaya pia vile vile, yanaongeza mvuto mkubwa sana katika biashara pamoja na katika mwili wako. Kwa hiyo wewe mfanya biashara, wewe mtafutaji ndoa, kuolewa, kuoa ama kazi, basi njoo ununue maji haya. Tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baya Gaddafi zamani, kwa sasa ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Naam, twende kwenye main point. Dawa hii bwana ama tarasimu hii kama unavyoiona hapo inaitwa tarasimu ya alifu. Ni tarasimu nzuri sana sana kwenye masuala ya njozi. Tarasimu hiyo inaweza ikakupa bahati, mvuto kwa watu, lakini leo tudiskasi kwenye masuala ya madini. Kwenye masuala ya madini utafanyaje bwana? Unaweza ukaandika alifu nyingi zisizo na idadi kwenye karatasi nyeupe ya A4 kulingana na peni yako unayoandika, yani zafarani yako inahitajika uiandikie na zafarani aidha nyekundu au umixe zafarani ya njano pamoja na zafarani nyekundu umixe, ndio utumie wino huo kucholea talasimu hii unayoiona hapo, au uchole alifu alifu pasi na idadi mpaka ujaze ile karatasi upande mmoja, kwa kama uwezi kuichola hii talasimu. Na baada ya hapo bwana utakuwa unailoweka kwenye maji baada ya siku 3. Ukiwa umeichola basi utaiweka sehemu salama ndani ya siku 3. Baada ya hapo utailoweka kwenye maji. Maji hayo utamwaga sehemu ya saiti yako, sehemu ya mashimo yako ya migodi. Baada ya hapo sasa mnaweza mkachimba tu migodi hayo, lakini hakikisha kwamba talasimu hii bwana inadai mambo mengi sana. Isifanyike mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiifanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hilo ndo sharti lake. Usiifanye siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiifanye siku ya Jumanne, usiifanye siku ya Jumamosi. Kwa hiyo hiyo ndo sharti lake. Kwa hiyo subiri mwezi mtukufu uishe, maana ina mahudama wakali sana.
Ya. Kwa hiyo kitu kikubwa kabisa zingatia, tarasimu hii inahitajika ifanyike siku ya Jumatano. Andaa tarasimu hii ama andaa alifu hii herufi siku ya Jumatano. Siku hiyo ya Jumatano saa yoyote ile mzuri, lakini hakikisha usifanyie saa ya zohari. Kwa hiyo usifanyie saa ya Jumanne wala saa ya Jumamosi. Wasaa bwana. Kwa hiyo kitu hiko cha msingi kabisa, ukishamaliza hapo una uwezo sasa wa kuiloweka kwenye maji. Umeona bwana, ukishailoweka kwenye maji, lakini baada ya siku tatu. Ile siku ya kwanza ukiandika siku ya Jumatano, kwa hiyo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa itakuwa tayari imeshakamilika, unaenda kuipeleka sehemu husika. Kwa ile siku ya Jumatano ukimaliza, utaisomea Surati Qamar kwa watu ambao wanaijua kuisoma. Kama hujui kuisoma, mpelekee shehe aliyekuwa karibu na wewe akukusomee Surati Qamar kwa ukamilifu wake, takribani aisomee mara tatu au kwa idadi ambayo yeye atakayoiweza. Baada ya hapo utahifadhi sehemu nzuri. Kama hauna sehemu nzuri, basi ihifadhi kwenye masahafu. Kwa hiyo utahifadhi kwenye masahafu vizuri. Siku ya hiyo siku ya tatu utailoweka. Baada ya hapo utaenda kumwaga mwaga kwenye site yako, kwenye mashimo yako yote, hata kama uwe na mashimo matatu, manne, matano, 100. Kwa hiyo utamwaga mwaga. Hii talasimu bwana ina uwezo wa kuvuta madini kwa karibu. Kwa hiyo hii ina uwezo wa kuvuta madini kwa karibu na kuondoa wale majini ambao wanaezuia ama kuharibu madini. Unajua kuna mtu anaweza akachimba dini labda la tomal au almasi au dhahabu na kadhalika, madini yoyote, lakini kumbe mwisho wa siku hapa akaliona zima akalipeleka kwa mlengaji, kwa mnunuzi. Mwisho wa siku akaambiwa kwamba hili bwana dini lako limekufa, ukalimulika bwana, hili lina ugonjwa bwana, hili dini lako limekufa bwana. Kwa hiyo kumbe kuna michezo ya majini wanafanya. Kwa hiyo hii michezo yote itaondoa na utapata madini mengi. Kama ni dhahabu utapata dhahabu nyingi, kama ni almasi utapata almasi nyingi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, inshallah kheri. Naomba kuozwa Mwenyezi Mungu, usinisahau. Ni mimi hapa Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Naam, wasiliana na sisi kwa namba za simu zifuatazo 0765458910. Hizi ni namba zangu za simu mimi Babu Bidabida. Napatikana WhatsApp, Instagram ni follow kama Babu Bidabida, Facebook ni follow kama Babu Bidabida. Lakini pia namba za sekretari wangu wa Tanzania ni 0718946668. Usisahau nimefungua duka Shanzu Kenya hapo, inshallah kheri. Namba za simu kama unavyoziona hizo. Sina mengi sana ya ziada. Namshukuru Allah tabaraka taala, wabillahi tawfiq wa adha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.